Sana watu ambao wanataka kusimamia kuinua sanaa wafahamu hilo. Mwalimu anaweza kufanya kazi hata miaka 30 au miaka 40. Engineer anaweza kufanya kazi hata miaka 50 na kadhalika. Kazi ya sanaa ni kazi fupi. Msanii anaweza kufanya kazi miaka 10 mpaka 15. Yaani ukiangalia global, hata Tanzania, labda wasanii walikuwa wanawika miaka 10 iliyopita hawawiki leo, na probably labda wanaowika leo hawatawika miaka 10 ijayo. Kama unasema kuinua sanaa miaka 5 ijayo, unamaanisha kumuinua msanii. Timing ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Msanii asipopata haki zake, asipopiga hela zake wakati wa kipindi chake, maisha yake yako matatani. Kwa hiyo kama kuna issues haujazi address wakati huo, inakuwa imeshapita. Tuseme kama Dogo Janja kupata mraba wake wakati Banana ina hit, ashapata hasara ambayo hata huwezi quantify. Kwa hiyo muhimu sana watu wanaosimamia sanaa wakaelewa kwamba hii ni career fupi, miaka 10, 15. Kwa hiyo kama msanii asipopiga hela wakati wa peak yake ameshapata hasara, probably anaweza kupata hasara yeye na watoto wake. Kwa hiyo tunafanyaje ili kuinua sanaa? Kitu cha kwanza ni timing, ni kusolve matatizo katika muda mwafaka. Kwa mfano, Mzee Kitime ananiambia toka ilani ya mwaka 95 swala la hati miliki lilizungumzwa. Kama msanii ambaye alikuwa na hit wakati wa kanda, wakati kanda zinauza, kama ukusimamia wakati wa kanda, ikaja wakati wa CD, probably wakati wa CD yeye anaweza kawa sio time yake tena, akani wasanii wengine. Msanii ambaye anaitwa wakati wa CD kama kupata hati miliki yake ikaja ito, inaweza kuwa ni tofauti sana. Ukimleta Juma Nature hapa labda na Nikki wa Pili, Nikki wa Pili anaweza kaongelea streaming, lakini Juma Nature haki zake zilikuwa labda kwenye kanda. Kwa hiyo kama matatizo ya msanii yasolviwe on time, itakuwa haina maana. Kutakuwa kuna kizazi kipi ambacho kinakuja kuzungumza maswala. Ndio unakuta labda Professor Jay alipata hasara, Mangwair akaja Nikki wa Pili, akaja Dogo Janja, kwa sababu issue zao hazikuamuliwa katika muda mwafaka. Kwa hiyo issue ya timing ni muhimu sana. Tumekuwa na malalamiko kwenye kanda, tukaenda kwenye CD, tukaenda kwenye ringback RBT. Mimi naona wakati RBT zinaanza kufuatiliwa ilikuwa ile peak ile biashara imeshaisha. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa digital. Wakati wa kanda na CD tulikuwa tunauza CD kwa mama. Leo digital tunauza Africode. Africode ni kampuni ya Kiingereza, iko mbali sana kutoka hapa. Tunauza Spice, Spice ni kampuni ya Wahindi. Aggregator yupo Kenya. Kwa hiyo kwa mfano kwenye digital kama unasema leo kukuza mziki wa kukuza sanaa miaka 5 ijayo, na nimekusikia katibu mkuu umeongea kuwa na vitu vyetu, sisi tunaweza kupata aggregator hapa. Hatuna hao aggregator ambao wote wako hapa ni mawakala, hatuna aggregator. So kama labda tunaweza kuwekeza sisi kama serikali au nani, lakini tukawa tuna mtu wetu ambaye hapa anachukua hela kutoka YouTube analipa kina Chege kina nini, ni mtu hapa. Hao watu wote ambao tunasambaza nao nyimbo zetu hizo anaweka iTunes, wanaweka YouTube na nini, ni kampuni za mbali sana. Kwa hiyo tusije tukashtuka hapa kama tulivyoshtuka kwenye RBT. Wakati tunashtuka kwenye RBT biashara ishaisha. Nakumbuka mwaka fulani Mzee Zitto Kabwe alisema bungeni, walikuwa ile biashara ilikuwa inafikisha profit mpaka bilioni 44, lakini hamna msanii ambaye kupata hata milioni 10 kwenye RBT, sijui labda wachache sana. Kwa hiyo swala langu ni timing. Kama tutatue matatizo katika timing, tutapata hasara kubwa sana. Ndio maana hata Mzee Kitime naongelea hapa amesema unaweka sticker kwenye CD ambayo inaingia mtaani ili ukontrol barabara. Vipi kwa msanii ambaye aliuza kazi zake kipindi cha kanda? Kwa hiyo swala la timing ni muhimu mno. Kama tulikaa miaka 5 kikao kama hichi, mambo yafanyiwa kazi, leo ni miaka 5, kuna wasanii washapotea kwenye game wala hawana hits, wala hawezi kutengeneza hela. Kwa hiyo kama zao hazikuwa addressed, sasa hivi wamesha kula kwao. Kingine tumeona kuna tatizo la ufahamu kwa maana ya knowledge, kwa maana ya sisi wasanii pia wakati mwingine pia kwenye taasisi. Kwa hiyo sijui tunafanyaje. Mimi mwenyewe ni msanii lakini sijui sana kuhusiana na YouTube, miraba inapatikanaje huko, sijui Audiomack unalipwaje.
Lakini hizo ndio hesabu za sasa hivi na ndio hela za sasa hivi. Kwa hiyo ulizungumza swala la kuwa mbele ya muda. Kama tunataka kuwa mbele ya muda ndio hiyo. Kuja platform mpya au namna mpya za kuuza muziki, lazima tukimbie kuzifahamu na kujua jamani, hapa hela ziko wapi? Hela zinapatikanaje? Kwa hiyo hata kama ni kuna ushauri labda unatoka kwa BASATA kuja kwa wasanii, wanakuambia. Nafikiri kina Doreen wanafanya kazi nzuri kushauri kuhusiana na miraba au mikataba na nini, lakini somehow kama tulichelewa, labda pia na sisi tulichelewa kwa feedback. Kwa hiyo somo la kujifunza kwenda mbele, tuna upungufu wa maarifa. Kwa hiyo na upungufu wa maarifa inahitaji speed, kwa sababu industry yenyewe inaenda ikibadilika sana, na vitu vingi vitakuwa nakosea vichache. Nimesikia Kala Jeremiah akizungumza juu ya unakuta watu pale Mwenge wanakuuzia CD. Of course wanafanya kitu kibaya, lakini kuna kitu kizuri wanafanya. Wametengeneza mfumo wa usambazaji ambao mimi na wewe tusingeweza kutengeneza. Kwa hiyo watu kama wale tunawafanya tuwa legalize, tunaweka aina gani ya ubunifu, kwa sababu wale wanafikisha kazi kwa mteja, of which sio kitu kisi. Kwa hiyo kwangu mimi wale tayari ile ni system ipo ya usambazaji, lakini sisi wale na taasisi tunakutana wapi katikati? Jamaa waendelee kusambaza mziki wafikie watu, si tupate na wao wapate, lakini tusiwavamie na marungu na mapolisi, kwa sababu ukiwaondoa wale, trust me, nikikwambia sasa hivi tengeneza mfumo wa CD ambao utamfikia mteja kwenye traffic lights, kwenye foleni apate CD yako anunue, ni ngumu. Mifumo ilikuwa inaishia madukani, lakini wale ambao wanafikia mteja kwa karibu. Kwa hiyo ya adui wa jana anaweza kuwa rafiki wa kesho. Kwa hiyo watu kama wale watu wanaobani CD Kariakoo, so ukienda vijijini vibanda sasa hivi kubani, kusambaza, kurusha muziki viko vingi. Mimi na distribution channel tunafanyaje? Wanakuwa legalize na tunapata kitu hata kama ni 100. Trust me, hata ukipata shilingi 5 kwa kila mtu ambaye amerushiwa muziki wako ni kitu. Lakini ukisema utengeneze mfumo ambao utaenda mpaka vijijini ndani ni ngumu. Wale tayari wana motive, wanafanya inafanya kazi na wanaendesha maisha yao kupitia hicho kitu. Kwa hiyo kama unaweza kufungua wakawa formalized, tunaweza tukapata kitu. Kitu kingine sijajua, huu mdahalo wa leo ni mdahalo level ya kuongea na katibu mkuu au ni policy dialogue? Sababu nilikuwa najua pia mchakato wa utengenezaji wa sera sanaa ulikuwa unaendelea. Sasa sijajua kama haya tunazungumza hapa ni sehemu yanaenda kuingia kwenye sera, kwa sababu tumesema tuzungumze system. Sera ni system, kitu ambacho kinaenda muda mrefu, au hichi tu ni kikao.
Na labda hilo sera inakuja, tutakuwa na kikao mahususi cha sera.
Haya tunayozungumza leo yatakuwa sehemu ya sera.
Hayo ni sehemu ya sera kama yataingia kwenye sera, kwa sababu hapo kuna vitu muhimu tunaovifanya. Yaani hapa sisi sasa hivi kwa mfano tuko kwenye bajeti, kuna mambo tunayatazama kibajeti, si ndio? Lakini pia kama tulivyosema, tuna mkakati wa kuifanya industry yenyewe. Kwa hiyo mengine sio lazima sera. Kwa hiyo leo ni kuongelea tu, lakini kuna vitu tunavipiki sisi kwenye mikakati fulani hivi vya kiutekelezaji vitaingia hapa, havitasubiri sera. Kwa hiyo tutakuwa na forum, nafikiri mkurugenzi ataieleza sera imefikia wapi. Tutakuwa na forum mahususi ya sera. Kwa hiyo leo usijali, kama ni la kisera tutalipiki, na kama la kiutekelezaji tutalipiki.
Okay. Kingine, biashara yetu inataka wawekezaji, lakini ni ngumu kwa mwekezaji kuja kuwekeza kwenye Bongo Flava kwa sababu hamna takwimu. Hauwezi kujua labda hii industry inazalisha shilingi ngapi, turnover yake ni wapi, imetoka wapi, inaenda wapi, mitaji ni salama au sio salama. Kwa hiyo nafikiri tuna umuhimu wa kuwa na kitengo cha tafiti au research. Ukigoogle at least unaweza kupata some numbers, ukajua Bongo Flava ikoje. Namba ambazo tunategemea ni hizo YouTube followers na nini, lakini tuna namba za kibiashara, unajua okay, kwa mwaka zinafanyika show ngapi, je, biashara ya show inaenda ikikua, inaenda ikishuka, waingiaji wanaongezeka au wanashuka. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna watu nyingi au hata hapa Bongo wanataka kuingiza mitaji kwenye biashara hii, lakini hawajui inatoka wapi, biashara inaenda wapi na nini. Kwa hiyo tuko gizani, kiufupi tuko gizani, hatuna facts ambazo unaweza ukasimama ukaongelea Bongo Flava. Na ndio maana ni rahisi kuna mtu anasema Bongo Flava imekuwa, ukamuuliza akatoa mifano ya wasanii wawili au watatu, lakini ukakaa chini ukaangalia miaka 10 iliyopita ukuta wasanii wengi hawana kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa labda industry haijakuwa, ni kwa sababu kila mwaka kuna vijana wapya wana energy, wana produce. Kingine kuna swala la budget. Nafikiri kuna wakati nilikuwa naangalia hela ambazo zinaenda kwa Doreen Uingereza pale, na kwa mfano niliangalia, sijui kumbuka kwa wakati wa Mheshimiwa Nape, karibuni asilimia 90 hivi hela ambazo ziliombwa kwenye miradi ya sanaa zikutoka. Sijui mtani correct kama mtanikosoa kama Kama 4% tu ya hela zinawafikia, na ulikuwa ukiangalia hela ambayo inafikia COSOTA ni hela kidogo. Kwa hiyo hata yote ambayo tutazungumza hapa, kama watu wapewe hela, hawana teknolojia, hawana ofisi, hawana rasilimali watu, hawataweza kutekeleza. Yeah, kwa hiyo mimi ukiniambia na suggest nini, tuangalie hii digital platform kama tunaweza kuwa na aggregator wetu hapa, au wasambazaji ambao wanasambaza kuolea, tunaweza tukawa formalize wakasaidia. Masuala ya maadili sitaki kuyagusia kwa sababu mimi naona ni sensitive kidogo, kwa sababu kama tunasema Tanzania ni taifa la vijana, sasa si ndio watakuwa wanazalisha maadili mziki au ni wazee wa miaka 60 watuambie sisi maadili ni yapi? Kwa hiyo swala lina mkingano. Swala la identity amegusia Mpoto, lakini nalo la mkingano kwa sababu identity inabadilika. Hata hiyo Nigerian music leo haikuwepo miaka 10 iliyopita, wamekuja vijana wapya wame create, imetokea. So you never, Singeli nilikuwa sijui miaka mingapi iliyopita, sasa hivi inatokea. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi ni hayo tu.